ولم يتركنا هملا بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. ثم الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama gisi alikavyotukusanya ndani ya masjidi hii atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muwezo wa kila jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu, nimetaka tukumbushane katika mawili machache kama jinsi tunavyokumbushana kila siku. Hadithi ambayo ilipokea Ibn Majah wa Abu Daud na hadithi ambayo alisahihisha shekhe wetu Sheikh Albani rahimahullah rahmatan wasi'a. Mtume wetu Muhammad anatueleza baadhi ya mambo ambayo yatakayokuja baadaye, hakuyaona wala hajayaona, ni mambo ya ghaibu. Walghaibu la ya'lamuhu illa Allah, na elimu ya ghaibu hakuna ambaye anakayejua isipokuwa ni nani? Ni Allah. Na sisi waaminifu ni wajibu kuamini elimu ya ghaibu. Uenda ukaniuliza sasa, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anajua elimu ya ghaibu? La, abadan. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ma kana ya'lamu ilmu al-ghaib, halikuwa hajui elimu ya ghaibu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamsomesha, anamwambia baadhi ya mambo ambayo yatakayotokea baadaye. Mtume Mwenyezi Mungu anamsomesha nayo, alafu na yeye anatueleza alayhi salatu wassalam, wama yantiqu anil hawa. Asilia ya mtume wetu Muhammad, saleni mtume wa Islam, hazungumzi maneno ambayo ni ya porojo, wala hazungumzi maneno ambayo anayatoa ndani ya kichwa chake. In huwa illa wahyun yuha, isipokuwa anapewa wahi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu anafikisha alayhi salatu wassalam. Mtume anazungumzia miongoni mwa alama za kiyama, anazungumzia miongoni mwa mambo ambayo yatakuja baadaye yeye baada ya kufa kwake. Anasema idha tabayatum bil'ina. Sikizeni vizuri, Mtume anazungumza idha tabayatum bil'ina, ikifikia nafasi watu wakaanza kuuziana miuziano ambayo ndani yake pana riba. Sikizeni vizuri Waislamu, Mtume alizungumza patakuja zama watu wataanza kuuziana, watafanya biashara, wataanza kufanya miamala, wataanza kutekinike mambo yao, alafu wakaanza kuyafanya ndani yake wakaweka ndani riba. Maana ya riba, maana ya riba maana yake ni ziada. Riba maana yake ni nini? Ziada. Ziada mfano wake Waislamu, ewa mimi nakuja unikopeshe Sheikh Ismail, nikopeshe milioni 1 au 500,000, alafu nakwambia hivi, nitakukopesha milioni 1 au 500,000, baada ya mwezi mmoja utanirudishia milioni 1 na laki ngapi? Na 200,000 au na 100,000. Hii ya juu ziada inaitwaje? Inaitwaje? Inaitwa riba. Mfumo wa kwanza huyo, na kukopesha milioni alafu utarudishia milioni 1 na 200,000, hiyo inaitwaje? Inaitwa riba. Au bank lambe kwa kingine Kiswahili ambacho kinazoeleka, ambao Waislamu wengi leo wamezamilia ndani yake. Waislamu wengi leo wamezamilia ndani yake, na ndio tekniki za Waislamu wengi leo. Ndio maana Waislamu tumcheni Allah subhanahu wa bank lambe. Bana, na kukopesha milioni 2 baada ya pana watu ndio tekniki zao ndio zinawafanya wanaishi. Baada ya wiki 3 utarudishia milioni 2 na 100,000, na mwezi mwingine ukiingia tena inaenda zinaenda zinajiandika, mwezi mwingine tena. Hii ndio Mtume amezungumzia kuhusiana riba. Mtume anazungumza patakuja zama watu wataanza kuhusiana katika miuziano ya kiriba. Na riba, ndugu zangu wa Kiislamu, ni haramu ndani ya Qur'ani Na ni haramu ndani ya sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tatu, na ni haramu biijma'i almuslimin, Waislamu wote wamekubaliana, maulama wote walikubaliana ya kwamba riba ni haramun haramun haram. Tumsikie Mwenyezi Mungu anasemaje. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katika Suratul Baqara katika aya nyingi anaonyesha uharamu wa riba, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Aya ya kwanza, enyi ambao mlikuwa waamini na wala msili riba, msili ziada za riba ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziharamisha zile ziada. Para nyingine aya nikumbushe Sheikh, hapo hapo ukiendelea tena chini, Mwenyezi Mungu anaonyesha ya kwamba wale ambao wanakaokula riba, alladhina yakuluna riba, sio vizuri, sikilizeni uhatari wa riba. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas. Wale ambao wanakaokula riba, wanakauziana miuziano ya riba, siku ya kiyama utawajua aje? La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas. Watakuja siku ya kiyama, watasimama siku ya kiyama kama watu ambao walikumbwa na majini. Yatakhabbathu ash-shaytan min almas. Watakuwa utaona huyu ni mla riba anasimama, utazama anakumbwa kama mtu ambaye anakumbwa na majini. Sasa muona mtu anakumbwa na majini, mtu aliba huyo. Sasa kwa nini ya Rabbal Alamin wapate mtihani huyo? Dhalika biannahum qalu innamal bay'u mithla riba. Ni kwa sababu walienda wanawaambia watu, bana, biashara ni kama riba. Kwenye biashara kwa kufaidika, kwenye biashara kwa kufaidika, lakini wanaenda wanawaambia watu biashara na yenyewe ni riba, unapoko faida ndani yake. Mwenyezi Mungu anaendelea anasemaje? Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Sikiza vizuri. Na Mwenyezi Mungu alihalalisha kuuziana biashara baina yetu. Umeenda umerangua nguo zako, umerangua pesa zako, umerangua mahole yako, umerangua. Eba nimerangua 500,000. Alafu unakuja unaenda kuniuzishia, au simu yako ulirangua 500,000. Eba Sheikh Ismail, hii simu yangu mimi naiuzisha 800,000. Tuko Waislamu. Laki ngapi? 800,000 au 1,000,000 au 1.5 milioni. Lakini mimi na wewe tufanyaje? Tukaridhiana. Tufanyaje? Kwa sababu watu wanakuambia, unajua bana, ukisharangua kitu 500,000 hauruhusiwi kuzidisha sana. Sina dalili. Kama una dalili niletea nayo. Lakini mimi ambaye nimesoma kwa mashehe wangu, hamna eti pana kiwango fulani ndio inabi. Sijawahi kuona. Yule ambaye ana hiyo dalili aniletee Waislamu, ambayo ninajua mimi nimesoma kwa mashehe zangu mimi elimu ya fiqh. Ukirangua kitu 500,000 ukaja tukauzungumza bwana, na kiuzisha 3 milioni, ukakubali, tukakubaliana. Nasema hamna shida. Hii hapa inakuwa sio riba. Hii ni biashara. Eba nimerangua 500,000 nauzisha 700,000 au 800,000. Hii ziada sio riba, ni biashara. Lakini riba ni wakati ambapo utakapokuja kunikopesha 500,000 alafu unanioblige nikurudishie laki ngapi? 700,000. Hiyo ni ya kwanza. Au aina nyingine ya riba, nakuja kukopa hela, Sheikh Ismail, naomba unikope 500,000, alafu nakwambia baada ya mwezi mzima utanirudishia 500,000 hizo hizo. Tuko Waislamu, tuko wote. Baada ya mwezi mzima unakuja, Sheikh Ismail, tekinike zimekataa, mambo ni magumu. Hiyo ni corona, hapana corona ya tekinike, ni probleme. Sikuweza, yani mwezi umeenea, jele imeenea, lakini siwezi kurudisha, yani sikuweza kurudisha. Unafika unamwekea kode.
Aina ya riba ya pili hiyo. Ewa, na kuongezea mwezi mwingine tena, lakini utanifaidikia 200,000. Tuko Waislamu? Yote hii ni riba. Mtume anasema idha tabayatum bil'ina, mkiona mnaanza kuuziana mauziano ya riba, hiyo ni ya kwanza. Wa akhadhtum adnab al-baqar wa raditum biz-zar', bimaana alafu mkaipenda dunia sana, mkapenda kulima, mkapenda biashara sana, mkaipenda dunia sana. Na ndio asilia ambao watu wengi leo tuko ndani yake Waislamu. Tumeipenda dunia sana mpaka akhera tumefanya nini? Tumeisahau. Leo kila mtu ndani ya nafsi yake akhera ni namba 10. Ndani ya nafsi yako poko namba 1, namba 2, namba ngapi? Namba 1 ni mke wako, namba 2 ni watoto zako, namba 3 ni manyumba yako, namba 4 ni matekniki yako, yani akhera, mambo ya Allah na akhera inakuja mwisho. Tuambizane ukweli Waislamu, akhera leo imekuwa ni jambo la mwisho, hali ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala al-akhiratu khairun, wala al-akhiratu khairun wa abqa, na akhera ni bora na ndio yenye kubaki biidhnillahi jalla wa ala. Wala dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati qabla al-maut baniha, hamna nyumba nzuri ya kuijenga akhira yako kama nyumba ambayo utaanza kuijenga hivi kwa kujiandaa, kwa kuyafanya mema ili uijenge akhira yako. Ikiwa utaijenga kwa matendo mazuri, utakuwa umejenga nyumba nzuri, na ukiijenga kwa matendo mabaya utakuwa umejenga nyumba mbovu kwa akhira. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukaipenda dunia sana. Mtume anaendelea, Waislamu, wataraktumul jihada fi sabilillah, isma'u wa'u, wataraktumul jambo la tatu miongoni mwa mambo ambayo yatakuja baadaye, watu wataiacha jihadi fi sabilillah, jihadi kwa ajili ya Allah, kupambana kwa ajili ya Allah, watu watabiacha. Watu watakuwa hiyo vitu hapo jihad. Ukiweza kupigana utaacha mke wako, utaacha mali, utaacha watoto, watu watabiacha, haitakuwaga tena. Hali ya kwamba jihadi imo ndani ya dini Waislamu, isipokuwa jihadi ina masharti. Ina manini? Nataka mnielewe. Ina nini? Ina masharti yake. Ile jihadi ambayo itakuwa imeeleza masharti yake, maulama wakaikubali, ikaeleza vigezo vyake, ndio ambayo mtume amekusudia. Hapana jihadi ya wasazi, vijana wasazi wamesha kuvuta mabangi, waanza kuwalipua watu. Hapana jihadi ya kisasi. Waislamu. Hapana. Tunazungumzia jihadi ya kisheria na hiyo na masharti yake. Watu wataiacha. Sasa tunataka tusikie sasa madhara sasa. Baada ya kuziara katika riba, tukaipenda dunia sana, tumeyapenda manyumba yetu, tumeyapenda wake zetu, tukamsahau Allah, tukaiacha jihadi. Sikilizeni sasa adhabu ya Allah. Mtume wetu Muhammad anasema haya yote mkiyafanya, Mtume anasema sallatallahu alaikum dhullan, Mwenyezi Mungu atawavika vazi la udhalili. Mwenyezi Mungu atawavika vazi la nini? Dunia nzima leo Muislamu ndio dhalili. Nani tabisha Waislamu? Nani tabisha? Dunia nzima Muislamu ni mtu dhalili. Na hapa kwetu wewe Muislamu dhalili, hauna lako wala chochote wala kitu gani. Tumedhalilika kwa sababu tumekimbia dini ya Allah. Tumedhalilika vijana kwa sababu tumemkimbia Allah. Tumedhalilika kwa sababu tumekimbia maadili ya Mtume wetu Muhammad. Leo unakwenda hapana kupafa, hapana kukuzoni, unaenda gati. Tumezana ukweli vijana, vijana ndugu zangu. Ukienda kuzoni, unaenda kuzoni. Au zungumzi unatetemeka. Nasema uongo Waislamu. Waislamu nijibu, nasema uongo, Hamisi nasema uongo. Tukaenda kuzoni, hapana kupafu, kupafu au ingi unakimbia. Sema uongo sana. Dhalili, maneno mengi ni mjini tu pale. Mjini mkijini maneno mengi. Bwana nenda kachoka na ngamundu ya kule kuzoni. Vijana waenda, mnaenda? Mjini mnaendaga? Sasa tuache kwenda mabiro kutafuta makaratasi, madokima. Mwenyezi Mungu atatuteremshia udhalili.
Sio hapo Islam, mimi nishatembea nchi 50. Nishatembea nchi 50. Kila nafasi nikienda Muislamu ni dhalili. Dhalili hauna. Mtume anasema sallata Allahu alaykum dhullan, Mwenyezi Mungu atatupa udhalili. Tuache mwei Waislamu, tuache mwei. Hata watu ambao wa nchi yetu wana mawe, mtu kuna hela ni patro Muislamu, akitaka kitu kwenda kupeshipe wala kuzoni, anapigia mtu simu, bwana njoo kwanza hapa. Eh bwana, wewe una hela mwa hii nchi, uko mguza tungo unataka makontineri na magari, lakini mtu akifungwa kubeshipe hapo, akifungwa hauna uwezo wa kwenda kumfungulisha. Sasa kwa Waislamu pana udhalili zaidi ya huyo. Kubeseri mtu anafungwa, una uwezo lakini hauna uwezo wa kumtoa mle ndani. Huyo ni udhalili wa Islam. Mwenyezi Mungu ametuvika udhalili. Sasa solution, sasa namalizia Waislamu, solution mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatupa solution. Sallata Allahu alaykum dhullan, isma, la yanzi'uhu ahadan, hakuna ambaye anaweza akawatoa moyo udhalili. Hakuna ambaye anaweza akawatoa moyo udhalili, hata awe nani. Leo Waislamu, Trump anaingia, Trump ameingia, Trump, mambo yatakuwa mazuri Gaza. Hivi Waislamu, Mungu anakuambia hakuna ambaye anaweza akawatoa mudhalili, la yanzi'uhu ahadan, hakuna ambaye anaweza akawatoa mudhalili, awe presida, awe mtu gani, awe mfalme, awe tajiri wa matajiri, hakuna anaweza akawatoa mudhalili huyo. Hatta tarji'u, solution, hatta tarji'u ila dinillah, mpaka siku mtarejea katika dini ya Allah. Waislamu, njooni turejee katika dini ya Allah. Njooni tuanze kujihesabia nafsi zetu, vijana wenzangu. Huu msikiti una vijana wengi. Tunataka turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuanze kumjua Mwenyezi Mungu, tujue Uislamu, tumjue mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tujue Uislamu sahihi, tuache mambo ya maajabu, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili Mwenyezi Mungu atubadilishie hali zetu na turejee katika hali yetu. Waislamu, tutaomba kunuti mpaka nkoromeo zioze. Mwenyezi Mungu hatobadili kitu hata kimoja. Laiti hatujataka kuingia ndani ya Uislamu sisi wote tungaliki tunaamini baadhi ya mambo na baadhi ya mambo hatuyaamini. Ikifikia sehemu ya mirathi watu tunakata Uislamu. Tuko tu Waislamu. Nendeni pale kuzoni, nendeni pale kusenari, senari inhango pale Buyenzi, nendeni muone ni kesi za urithi za Waislamu. Nendeni mgana distance, ni kesi za urithi za Waislamu. Leo Muislamu anaenda kumkatisha ndugu yako convocation, eti nitamfunga mimi kama ni pela yangu. Ikifikia fasi ya mipunga Uislamu pembeni, alafu nakuja msikitini Allah sasa kama sio upweke tu gani? Unacheza scenario, unamchezea Allah scenario. Waislamu tumheshimu Allah ili Mwenyezi Mungu atuheshimishe. Al-izzatu lillah, anakaye muinua binadamu ni Allah. Yu'izzu man yasha, Mwenyezi Mungu anamuinua anakayemtaka. Wa yudhillu man yasha, na anamweka chini, anamdhalilisha anakayemtaka. Hamna kuinuka wala hautopata heshima isipokuwa umemheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya ya Allah, Mwenyezi Mungu akufanyie yako. Ni kode hiyo. Fanya ya Allah ili Mwenyezi Mungu afanye nini? Nijibieni Waislamu. Fanya ya Allah ili Mwenyezi Mungu afanye nini? Ukianza kufanya vyako wewe, alafu ukasahau ya Allah, basi ujue utaparanganya mparanganyo ambao haujakuaga, na mifano tunayo Waislamu. Waislamu turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka tubadilishane, tu change mind insha Allah, tuwe na mind ambayo ni mind ya Kiislamu, alafu mind ya Kiislamu tuitengeneze ili tuweze kuitengeneza dunia yetu na akhira yetu. Sikizeni vizuri. Nimesema tuweze kuitengeneza dunia yetu. Sikizeni vizuri. Tutengeneze dunia yetu na nini?
Kwa sababu kama haujapata stabilite kwenye dunia yako, hata akhira yako itakuwa kwenye danger. Namalizia Waislamu, kama haujapata stabilite, ungaliki na vurugu kwenye dunia yako, vurugu, hauna programme, hauna mission, hauna vision, hauna planning, unakwenda wapi sijui, unatoka wapi sijui, uko vitu gani sijui, wewe ni hayyun mayyit, mtu ungaliki hai lakini utafanya nini? Inabidi tusimame tukusalie sala ya jeneza ungaliki hai. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.